With Jesus.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni Jumatano ya tarehe 15 mwezi huu wa pili mwaka wa 2017. Nipo katika kanisa la Ebenezer Christian Center, kanisa la TAG ambalo linapatikana hapa Olasiti mkoani Arusha, maeneo ya kwa Morombo. Mimi naitwa mwalimu wa neno la Mungu Oscar Samba, na leo nakwenda kukuletea ujumbe mzuri kabisa, ujumbe unaoitwa nafasi ya imani katika maisha ya Mkristo. Kumbuka ujumbe unaitwa nafasi ya imani katika maisha ya Mkristo. Amen.
Amen.
Andiko ambalo tutakwenda kulisoma ni andiko ambalo yamkini umeliwahi kulizoea, lakini leo nitakupa kwa tafsiri au kwa tutalitazama andiko hili kwa jicho la mwalimu. Nipo kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni nini? Kwa mujibu wa maandiko haya ya Waebrania, nasema imani ni kuwa na hakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Kwa hiyo katika imani tunapata vitu wa kadha wa kadha. Cha kwanza nasema hivi, ni kuwa na hakika. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa na hakika. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Jambo la pili ni mambo yatarajiwayo. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu kingine, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nataka tuende na vitu vikuu viwili vya kwanza. Hakika, alafu tarajio. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unakuwa na uhakika wa yale mambo ambayo yanatarajiwa. Bayana ya mambo ambayo hayajaonekana bado. Kwa hiyo kuna bayana. Bayana maana ni kuwa wazi. Kitu kimejificha, unataka kiwe bayana, maana yake kionekane. Kwa tafsiri nyingine, unaona kitu ambacho hakijaonekana. Mfano, hapa juu tunaona udongo, lakini kuna mtu mwenye imani akichimba atapata maji. Kwa nini? Anaona maji wakati katika uhalisia wa kawaida kinachoonekana ni mawe au ni udongo. Mwingine atakwambia mvua itanyesha. Sio kwamba ameona wingu. Hali ya hewa inaonyesha kuna jua, lakini yeye anaiona nini? Anaiona mvua. Sasa hakika ni kuwa na uhakika, ni kutokuona shaka ndani yake. Alafu tarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maisha ya wokovu yametengenezwa na kitu kikubwa kinachoitwa imani. Pasipo imani hakuna kumpendeza nani?
Mungu.
Hakuna kumpendeza Mungu. Tusome mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kama hakuna imani hakuna kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu. Tutazame maandiko, tuangalie chanzo cha imani. Imani haiji tu kutoka mahali ni mahali. Hapana. Imani ina chanzo chake. Lazima kuwe kuna sababu inayoifanya hiyo imani iitwe nini? Iitwe imani. Chanzo kikuu cha imani ni kusikia. Ukisoma katika kile kitabu cha Yoshua 5 na 6 pale, unakutana na story moja nzuri tu, story ya mji wa Yeriko. Ukimsoma Rahabu anakwambia tulisikia na mioyo yetu ikayayuka.
Tulisikia na kuogopa. Walisikia nini? Walisikia matendo makuu ya Mungu aliyetenda. Yale maji yalikauka, maji ya mto Yordan. Kilikuwa ni kitendo kikubwa sana kwao kuyasikia yale matendo. Pia walisikia matendo ambayo Mungu aliyatenda wakiwa njiani, walipopigana zile falme wakiwa wanaelekea Kanani. Pia walisikia matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda au aliyoyafanya wakati wana wa Israeli wakiwa Misri. Kusikia kulileta hofu kwa watu wa mji wa nini? Wa Yeriko. Pia kusikia kunaleta tumaini au kunaleta imani kwetu sisi ambao tuna nani? Tunamwamini Mungu. Tusome maandiko kwenye kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 17. Nasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo ndilo linaloleta imani, limebeba imani. Na ili neno la Kristo ndani yake lina kishindo ambacho kinapenya kwenye masikio, mtu anasikia, alafu imani inajengeka. Nisikilize, nafikiri hujanielewa. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii, kwamba neno la Kristo limebeba chembe chembe za imani ndani yake, ambayo imani haiwezi, ni sawa na mbegu. Mbegu haiwezi kuwa hai, haiwezi kumea mpaka imeingia kwenye udongo. Kwa hiyo mmea umebebwa kwenye mbegu. Kwa hiyo imani imebebwa kwenye neno la Kristo, ambalo neno la Kristo lina kishindo, kama ulivyosikia ikia kishindo cha makofi yangu. Kwa hiyo unaposikia hiki kishindo cha makofi yangu, haya, hii mikono tuifananishe ni neno la Kristo. Inapogongana inaleta kishindo, kishindo hiyo kinasikika ambacho kinaleta imani. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwenye neno la Kristo kumebebwa chembe chembe fulani ambazo zikisikisha kishindo, hicho kishindo kikisikiwa kinatengeneza imani. Nikupe mfano. Ule mfano wa Washami na wale wakoma, lile jeshi. Wakoma wale walipotaka kwenda kutafuta chakula kwenye ile kambi ya Washami, walitembea. Mungu akashikizisha kishindo cha wale wakoma kana kwamba ni jeshi kubwa la farasi linakuja. Nini kilitokea? Kilichotokea ni hiki hapa, kwamba lile jeshi la Washami lilikimbia. Kwa nini? Walisikia, ikajengeka hofu. Nisikilize, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nisikilize, kinyume cha imani ni hofu. Kwa hiyo hofu ni kutokuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, si bayana ya mambo yanayoonekana. Kwa hiyo wale waliposikia, imani ya Washami ilitengeneza hofu kwa wale wengine. Wale wengine wakawa na hofu. Walivyokuwa na hofu, nini kilitokea baada ya kusikia? Walikimbia. Kwa nini? Ghafla ndani yao kulijengeka kutokuwa bayana na mambo yasiyoonekana, na kukajengeka kutokuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana kinyume cha imani kilitokea katika Maisha yao. Nisikilize. Shetani akitaka kuondoa imani ndani yako, anatumia kusikia. Sababu kusikia kunaleta imani na kusikia kunaleta kutokuamini. Petro alipomuona Yesu, kulijengeka imani. Akasikia Yesu anamwambia njoo. Akatoka kwenye boti akatembea kwenye maji. Ila alipoliona wimbi au aliposikia kishindo cha wimbi, nini kilitokea? Akazama. Nini? Kusikia kwake kulipiga imani iliyokuwa ndani yake. Kwa chanzo hiki hiki kinacholeta imani, pia chanzo hiki hiki kinaleta kinyume cha imani ambayo ni hofu na mashaka. Sikiliza. Unaniambiaje hofu na mashaka inakuwa ni adui wa imani? Twende kwenye Waebrania 10 mstari wa 38. Maandiko yanasema hivi. Waebrania 10. Waebrania 10 mstari wa 38. Maandiko yanasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Turudi hapa juu. Akisitasita. Kusitasita ni matokeo ya mashaka au ni matokeo ya hofu. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa tunapozungumzia kuishi kwa imani, pia tunakuja kwenye kipengele cha nafasi ya imani katika maisha ya mwanadamu. Miongoni mwa kitu ambacho imani inafanya ni kukupa maisha. Turejee pale awali kwenye utangulizi wetu. Nataka nimalizie na mfano huu. Nimeshakupa uhakika kwamba hofu na mashaka ni adui wa imani. Wana wa Israeli wakati wapo kwenye safari. Wana wa Israeli wakati wapo kwenye safari ya kutoka Misri na kuelekea Kanani, ilibidi wapite jangwani. Kabla ya jangwa kulikuwa na kizuizi kimoja, ambacho hicho kizuizi kilikuwa ni bahari ya Shamu. Lakini walisikia kishindo cha jeshi la Farao. Walifanyaje? Waliogopa. Kwa hiyo nataka kukubaliana na mimi kwamba kusikia kunaleta imani, na pia kusikia kunaondoa imani, au kusikia kunaleta wasiwasi na mashaka, pia kusikia huko huko kunaleta imani. Kwa hiyo inategemea unasikiaje. Waliosikia kulileta mashaka, ila Musa akamkimbilia Mungu. Na kitu Mungu alichofanya, alitumia masikio hayo hayo yaliyosikia hofu na uoga ambayo ilifukuza imani ndani yao, kuleta kujenga imani. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, maadui wanaowaona leo, Wamisri wanaowaona leo, hawatawaona tena. Kwa hiyo njia ile ile Mungu alitumia kuimarisha imani iliyo ndani yao. Nakwambia hivi ili kama unapita mahali pagumu, ujue kwamba maandiko yanaposema usiogope, ni Mungu anazungumza na wewe kukujengea imani. Na unapomkuta mtu ametindikiwa na imani, usimcheke. Nisikilize nikupe mfano huu wa ajabu sana. Wakati wanafunzi wa Yesu walipomfuata Yesu, wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana, tuongezee imani. Unafikiri Yesu alifanya nini? Hakuwachotea akawapa. Hakuwachotea akawapa. Alimfuata akamwambia, Bwana, tuongezee imani. Nilikutana jambo la ajabu sana. Chini yake nikaanza kufuatilia. Yesu alianza kuwafundisha. Akamwambia, mngalikuwa na imani kama chembe ya haradali, mngeliuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini.
Kwa Yesu alianza kuwafundisha, alianza kufanya kazi na masikio yao. Mnataka imani? Okay. Mngalikuwa na imani kama hii, mngalifanya hivi na hivi na hivi. Sasa tutazame nafasi ya imani katika maisha ya mwanadamu. Nafasi mojawapo ni kuleta wokovu. Sema kuleta wokovu.
Kuleta wokovu.
Kuleta wokovu.
Kuleta wokovu.
Ni kweli nafasi mojawapo ya imani ni kumletea mtu wokovu. Maandiko yanazungumza vizuri kwenye Warumi 10 pale. Kisoma hii Warumi 10 mstari wa 10. Nasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Ukirudi 9 inasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni,
Dada, baadaye mimi nataka eh?
mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utanipa?
Amen.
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 Anazungumza kwanza ukiamini ile 10 ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na alikufa akafufuka, au Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka ukiamini. Chini yake anasema maana kwa moyo mtu huamini atakupata haki. Kwa hiyo imani inaleta wokovu. Imani pia inaleta haki. Kwa tubaki kwa kipengele cha wokovu. Ndio maana hatukai tu ndani tukaomba Mungu okoa watu, bali tukishamaliza kuomba tunaandaa mkutano wa uinjilisti, tunawaambia watu habari njema za Yesu Kristo. Wakisikia wanaokoka. Kwa nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo imani inaposikiwa kwenye maeneo masikio yao, inategemea ile imani imebeba mbegu gani. Kama imebeba mbegu ya wokovu, kinachotokea ni wokovu. Ndiyo, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata jambo fulani. Kwa kitu moja hapo ambacho imani imebeba ni wokovu. Pia inakaa katika nafasi ya nini? Nafasi ya wokovu. Tutazame jambo jingine. Kuna jambo la kuvuta muujiza. Lakini kama jambo la kuvuta muujiza, pia imani imebeba ulinzi. Maandiko yanasema tunalindwa na Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa kupitia imani tunapata ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu.
Yes.
Amen.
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 Kwa imani pia imebeba ulinzi. Sasa tutazame kwenye kwamba imani inavuta muujiza. Twende kwenye Mathayo 9. Mathayo 9 kuanzia mstari wa 20. Na tazama, mwanamke aliyokuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapata kupona. Yesu akageuka akamuona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Imani yako imekuponya. Sasa imani ilivuta muujiza wa huyu mama. Tutazame tena andiko lingine. Kuna andiko moja hapa la huyu akida wa Kapernaum. Alikuwa na imani kubwa sana, akamfuata Yesu. Naweza kusoma kipengele chote, lakini ngoja je nikufupishie hii story kwamba alikuwepo na mwanaye anaumwa, na Yesu alitaka kwenda nyumbani mwake. Akamwambia hapana, usije.
Lakini akimtaka tu atamke neno. Na baada ya kumtaka kutamka neno, Yesu alishangaa sana alipotamka maneno haya, akamwambia hivi, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari. Ni Mathayo 8, Mathayo 8 kuanzia mstari ule wa 7. Lakini unaweza kuanzia mstari wa 5, lakini mimi naanzia mstari wa 7. Kipengele kile, okay, mstari ule ule wa 7 tuanzie. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. 8. Yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Hiyo ni keki nafikia kwenu.
9. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Sikiliza, nikimwambia huyu nenda, huenda, imani hiyo, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Nisikilize kwa makini. 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kwa jina Okay, ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini chanzo ni nini? Hawa watu kuja na kuketi na Ibrahimu na Yakobo na Isaka katika ufalme wa mbinguni, chanzo ni imani. Tuendelee kidogo hapa. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko utakuwa na kilio na kusaga meno. 13 tunaona Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi akapona, mtumishi wake akapona saa ile. Kwa imani imevuta muujiza wa akida wa Kapernaumu. Siku ya leo imani nataka na wewe ivute muujiza kwako. Nasema siku ya leo nataka imani ivute muujiza kwako. Kama imani hii ilivuta muujiza wa mwanamke aliyokuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12, akaazimia moyoni mwake akasema, nitakwenda niliguse pindo la Yesu. Baada ya kuligusa pindo la Yesu akapata muujiza. Na mimi nataka majira haya imani iliyoko ndani yako ichukue hatua. Azimia moyoni mwako, utasema nitaenda kanisani siku mbili nikifunga na kuomba. Hiyo ni azima yako. Utakamata sadaka yako, nitaenda kumtolea Bwana. Hiyo ni azima yako. Azimia moyoni mwako, fanya kitu, fanya tendo la imani. Huyu mwanamke angelikaa nyumbani mwake na kwambia muujiza asingeupata. Aliamua kuvuka vikwazo. Hakujitazama yeye ni najisi, hakujitazama yeye ni najisi. Alitazama moyoni mwake amekwisha kuazimia, nikiligusa tu pindo la Yesu nitapokea muujiza wangu. Na wewe azimia moyoni mwako siku ya leo. Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na ugonjwa? Azimia, sema nitafunga masaa 12, nitaomba masaa 12, nitakamata sukari nitapeleka kwenye nyumba ya mtumishi, na nikifika tu pale nitapokea muujiza wangu. Huyu akida wa Kapernaumu hakukaa tu nyumbani, alimfuata Yesu Kristo akamweleza shida zake. Ingia kwenye maombi majira haya, mweleze Bwana hitaji lako, mweleze Bwana shida yako. Ni kitu gani unahitaji Mungu akufanyie? Una shida kwenye ndoa yako? Nenda kama mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, kamata pindo la Yesu. Una shida kwenye uchumi wako, una shida kwenye elimu yako, usikae tu nyumbani. Majira haya nakwambia, ipo nafasi ya imani kukutoa mahali unapopitia. Maamuzi yako mikononi mwako. Maamuzi hayakuwa kwa Yesu, maamuzi yalikuwa kwa akida wa Kapernaumu. Maamuzi hayakuwa kwa Yesu, maamuzi yalikuwa kwa mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12. Usitazame watu wanakwambia haiwezekani. Hata Bartimayo walimzuilia. Hata Bartimayo walimzuilia, wanafunzi wakamzuia.
Lakini akaendelea kupiga kelele, unirehemu mwana wa Daudi. Baada ya kuendelea kupiga kelele, Yesu akamwita. Waliokuwa wakimzuia wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Nakwambia na wewe, wanaokucheka, wanaokuzuilia, watakwambia jipe moyo, Yesu amesikia kilio chako. Nenda mbele za Mungu, usimtazame mwanadamu wa aina yoyote. Kuwa na imani, amini inawezekana. Nakwambia hivi, yule mwanamke Mkananayo, wanafunzi walimzuia Yesu, wanafunzi walimwambia haiwezekani, naye Yesu akamwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Akamwambia hata mbwa ula makombo. Kabla ya hapo akamwambia sikutumwa bali kwa kondoo wa Israeli aliyopotea. Yule mwanamke akazidi kujisongeza mbele za Yesu. Yesu akamwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yule mwanamke kukata tamaa, akamwambia hata mbwa ula makombo. Yule mbwa, Yesu akamwambia imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa mwanamke. Yeo akapokea muujiza wake. Nisikilize nikwambie, ukiamua kuwa na imani ya kawaida utabaki hapo ulipo. Ni kweli leo huna shilingi 10, lakini mbele yako macho yako ya ndani yatiwe nuru, mbele yako uone mamilioni. Ni kweli leo unateseka kodi ya nyumba, lakini macho yako ya ndani yatiwe nuru, kesho uone ukinunua kiwanja na kujenga katika sehemu yako. Ni kweli leo unachekwa darasani, una performance ya chini, lakini macho yako yatiwe nuru, yani ndani yako kujengeke imani. Kesho kuta uone ukivaa joho, ukigraduate chuo kikuu. Usitazame mahali ulipo. Mtu mwenye imani anatazama mbele. Mtu mwenye imani atazami hapa, anatazama kule. Kwa nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama na uhakika kwa anachotarajia, ataanza kutembea kama mtu mwenye uhakika. Usilie, usiogope. Adui zako tayari wamekwisha kusikia matendo ambayo Mungu ametenda, wanaogopa na kutetemeka kama wale wa Yeriko. Nisikilize ndugu yangu, Mungu aliyetenda kwa Ibrahimu atatenda na kwako. Nisikilize ndugu yangu, Mungu aliwatendea kina Meshaki, Shadraka na Abednego, akawatoa kwenye mateso, atakutoa na wewe kwenye hayo mateso. Wewe kuwa tu na imani, nakwambia amini tu. Oh, yule dadake na Lazaro akamwambia ananuka. Yesu akamwambia, si nilikwambia ukiamini tu? Nami nakwambia amini tu, utaona matendo makuu ya Bwana. Amini ya kwamba Mungu ana uwezo kukutoa mahali unapopitia. Usikate tamaa, usifadhaike, usihuzunike moyoni mwako. Mtazame nyoka wa shaba, yule aliyetundikwa mtini. Nasema mtazame nyoka wa shaba, usitazame maumivu ulionayo. Ni kweli leo hii huna chakula, huna maji, huna hiki, huna mavazi, huna rafiki, magonjwa ni mengi, lakini mtazame nyoka wa shaba aliyotundikwa juu ya mti. Nakwambia wana wa Israeli wakang'atwa na nyoka wa moto, nyoka wenye sumu kali, jeraha lenye kuuma, lakini walipomtazama nyoka wa shaba walipona. Imani yako iwe kubwa kiasi ambacho unapaswa kumtazama nyoka wa shaba. Usitazame matatizo ulionayo, usitazame tabu ulionayo, usitazame dhiki ulionayo, bali mtazame nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba atakutendea muujiza. Mtazame Yesu Kristo aliyewambwa mtini. Hilo ndilo jibu lako, na hapo ndipo tumaini la muujiza wako lilipo. Nasema hapo ndipo tumaini la muujiza wako lilipo. Umeteseka sawa, lakini tazama nyoka wa shaba. Umeteseka sawa, lakini kamata pindo la Yesu. Oh, sijui ni miaka mingapi, sijui ni miaka mingapi, sijui ni miaka mingapi, yamkini ni miaka zaidi ya 30. Kama ule kipofu, kama yule kiwete aliyokuwa kwenye mlango mzuri ambapo alipokea muujiza wake kutoka kwa Petro na Yohana, labda ni miaka mingi. Kama yule ambaye alikuwa kwenye birika la Siloamu alikuwa akisubiriwa litubuliwa aingie, lakini kila malaika akishuka akitibua, kuna wenye mbio zaidi yake, yamkini vijana.
Zaidi yake, yamkini wasiokuwa na udhaifu mkuu kama wa kwake walikuwa wanamtangulia. Nasema hivi, umeona wengine wakiolewa, oh, wao ndio wanaokutangulia kwenye birika. Oh, akija nabii kanisani kwenu akisema kuna mtu anaolewa mwaka huu, wao wanatangulia kwenye birika, wanakamata muujiza. Nakwambia mwaka huu ni wa kwako, nakwambia majira haya ni ya kwako, nakwambia wakati huu ni wa kwako. Yuko, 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 yuko ambaye yuko. Ukikutana naye muujiza wako unaopata. Umehudhuria send-off za wengine, umechoka. Nakwambia ni wakati wa wengine kuja kwako. Usikate tamaa. Yule mtu hakukata tamaa, aliendelea kukaa juu ya birika akisubiri malaika watibue. Oh, kila mwaka, kila wakati malaika akitibua, kijana mwenye mbio zaidi yake anapenya. Asiyekuwa na udhaifu kama wa kwake anamzidi mbio, anapenya, anaingia kwenye maji, anapokea muujiza, anatoka anasema nimeuona mkono wa Bwana. Vigelegele tu vinalia kwa wengine. Nasema haya ni majira ya kwako, na wewe vigelegele kulia kwako. Umekutana na aliyekutana na Bartimayo, akamwambia nataka nini? Nataka kuona. Mwingine akamwambia nataka takasika, akapokea takasika. Oh, nakwambia huyu aliyekutana na yule mama akiwa analia na wale watu wanamsindikiza, yule mama anaenda kuzika mtoto wake wa pekee, akamhurumia yule mama na akamwambia mtoto nyanyuka. Amelihurumia teso lako. Haijalishi umekaa nalo kwa miaka mingapi, haijalishi umekaa nalo kwa muda gani, lakini yuko aliyefufua mifupa mikavu. Kama mifupa mikavu ilipata kuishi, na tatizo lako litaisha. Kama mifupa mikavu ilipuliziliziwa pumzi ya uhai, ikapata kuishi tena, ikawa jeshi kubwa kama Washami wakoma. Wale Washami walioliendea wale wakoma walioliendea jeshi la Washami, kama walikuwa ni wakoma waliodharaulika, lakini walihusika katika kutenda muujiza mkuu. Nakwambia na leo ni majira ya muujiza wako. Nakwambia ni majira ya muujiza wako. Futa machozi ya kibinadamu, vaa machozi ya ulimwengu wa roho. Futa machozi ya kibinadamu, vaa machozi ya ulimwengu wa roho. Futa machozi ya kibinadamu, vaa machozi ya ulimwengu wa roho. Ingia Baba patakatifu, ukimlilia Bwana, mwambie Bwana nionekanie siku ya leo. Ingia, azimia moyoni mwako, sema leo nalishika pindo la Bwana. Sema leo ninashika pindo la Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwema. Asante kwa majira ya Baba. Namwombea anayenisikiliza maana popote pale alipo, na hilo tatizo alilo nalo leo iwe ni mwisho wa tatizo lake, leo iwe ni mwisho wa msiba wake. Kama ulimwombea yule mama, nenda na usiwe na msiba wako tena. Nami nasema huyo mtu asiwe na msiba wake tena, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni elimu, Baba, kwenye kila hitaji, iwe ni afya, iwe ni huduma, kutana naye sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia anointing maradufu ya kupokea muujiza wako sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini, imekuwa hivyo. Amen.
Amen.
Alipopita Yesu alitenda mema,
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
kila alipopita Yahweh alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, kila alipopita Tata alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema.
Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema.
Oh, alitenda nini?
Tenda mema.
Alitenda mema.
Alitenda mema.
Amen.